Mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kuitazama Channel 10 Plus na endelea kubaki nasi. Na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali itaendelea kukaribisha wawekezaji kwenye vifaa vya kisasa vya uchimbaji vitakavyosaidia jitihada za kukuza sekta ya madini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Waziri Mavunde ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa ofisi ya vifaa vya madini za Shani Parts Africa, ambapo amesema mafanikio hayo ni moja ya malengo ya serikali ya kuhakikisha Tanzania inajitegemea badala ya kuagiza nje na kufanya uchimbaji wa ufanisi, lakini pia iweze kulihudumia bara la Afrika.
Kwa kuwa kumekuwa na uhitaji mkubwa wa vifaa na hasa vipuri vya kwenye mitambo mikubwa ya migodini, uwepo wa duka hili hapa utasaidia sana kupunguza muda na gharama za uendeshaji, kwa kuwa tutaachana na habari ya kuagiza tena nje ya nchi na vitapatikana hapa ndani nchini. Lengo letu kubwa kama serikali ni kuona Tanzania inakuwa kitovu cha kusambaza bidhaa za kwenye masuala ya madini na utoaji wa huduma kusini mwa bara la Afrika.
Lot of the Indian companies are already engaged in mineral sector, and I'm sure that there are many, because I keep meeting many investors who have great interest in mining sector in India, Tanzania.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni ya Shani Parts Africa, Malhar Dave, ofisi hizo zitawawezesha Watanzania kununua vifaa kwa gharama nafuu badala ya mfumo wa awali ambapo walilazimika kuagiza nje ya nchi.
Today we are starting our office and warehouse here, but we are going to grow into much, much bigger role in coming future in playing major role in improving the efficiency of our customers in
And we appreciate your joint venture that is going to transform Tanzanian mining economy.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Wafanyabiashara mkoani Arusha wameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuondoa zaidi ya vifungu 15 vilivyokuwa kikwazo katika kufanya biashara, hatua wanayoelezea kuwa itarahisisha uingizaji na uuzaji wa bidhaa ndani na nje ya nchi. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha wanasema hatua ya serikali kuondoa zaidi ya vifungu 15 vilivyokuwa vinawabana katika shughuli mbalimbali za biashara imetoa mwanga mpya kwa ukuaji wa sekta binafsi. Vifungu hivyo vilihusu masuala kama uingizaji wa bidhaa kutoka nje, uuzaji wa bidhaa nje ya nchi na masharti ya kodi, ambavyo vilielezwa kuongeza ugumu wa kufanya biashara.
Watanzania sasa nafasi yetu ya biashara tayari pewa na hakuna tena kurudi nyuma. Uongozi huu wa Mama Samia sasa umetukumbuka sisi wafanyabiashara, na tutakuwa bega kwa bega na serikali kuendelea kuimarisha biashara za Kitanzania.
Makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo Kirenga Swai amepongeza marekebisho katika sekta ya kodi ikiwemo kuongezwa kwa kiwango cha usajili wa VAT kutoka milioni 100 hadi milioni 200, hatua inayolenga kuwapa muda wa kukua kibiashara kabla ya kuingia kwenye mfumo wa kodi hiyo.
Uagizaji wa vitenge, kontena moja nilikuwa linalipwa milioni 248, lakini leo linalipwa milioni 93.
Hilo kama wafanyabiashara Tanzania tunamshukuru sana mama yetu. Sasa hivi tunapokelewa TRA, tunakaa tunajadili kero za TRA zinakwenda kwisha. Lakini lingine, sasa hivi tunaona kodi zetu, tukilipa kodi tunaona Mheshimiwa Rais anaisimamia kwa kiwango gani. Tunaona miradi ya afya, zahanati vinaota kama uyoga Tanzania nzima.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, shukrani Jamila Omar kutokea huko mkoani Arusha. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo ndivyo ambavyo natamatisha habari za biashara, na muda mfupi ujao utaungana naye Esther Mtebe katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.